Tulikuwa tumekosa nini? Tulikuwa tumevunja duka gani? Kusema kwamba Kenya itawaliwe kwa misingi ya katiba sio kukeuka sheria. Na hiyo katiba nataka kumwambia Bwana Rais, haisemi tu ati kura itakuwa 2027. Ukienda kwa kipengele cha 146 inasema kwamba rais anaweza kuresign. Na ndio maana tunakuomba uondoke. Huko nyuma walikuita Zakayo, wakasema Zakayo shuka, ukakataa kushuka. Wamekuita, na nataka kukuambia kwamba hapa Kenya wahenga walikuwa tunaambiwa, wahenga walisema aliye juu mngoje chini. Mimi naona sisi naona majenzi wamekataa hiyo msemo. Wamesema kwamba aliye juu mparage umteremshe chini. Na mimi nawaomba mchukue kura. Mjiandikishe kama wakupiga kura, mchukue kura. Hii mambo ya one term haitapita kabla tusipokuwa na kura. Ile silaha tuko nayo ni kura. Tuchukue kura, tupige kura tumuondoe Bwana Kasongo. Jambo la pili, mnasema Kasongo aende Sugoi, mimi nakataa. Kasongo aende Kamiti. Mnasikia? Hatuwezi kutoa Kasongo alafu anaenda kwake, hapana. Kasongo ataenda Kamiti, apende asipende. Huko nyuma alisema ataweza hatapatiana mamlaka kwa watu ambao wanampinga. Labda nafikiria atakuwa ametoroka. Sisi tunaomba kwamba tuhakikishe kwamba Kasongo anaingia jela. Hiyo ndio itakuwa funzo kwa Wakenya wote ya kwamba ukipewa mamlaka lazima utumikie wananchi. Na mwisho kabisa, mambo ya kupiga watu risasi, mambo ya kufanya kutumia bunduki vibaya, mimi naomba askari polisi mkatae huo mwito. Mkatae huo mwito, mhakikishe kwamba hii nchi Wakenya wanakaa kwa usalama. Na mambo ya kutumia majangili kuuzia Wakenya uoga inataka iishe. Nasikia area hiyo wameuzia watu uoga mpaka watu wameogopa kufungua maduka. Hiyo haitakubalika. Wakenya ni watu wamoja kutoka popote nchi hii, na Mkenya ana haki ya kukaa mahali popote. Kama mimi nikisimama hapa, kuna kijiji hapa kinaitwa sijui Mkuria. Kuna dada wa babangu ameoleka hapo na amezaa vijana na ni Wakenya. Sasa wewe utawaita watu gani? So mambo ya kusema kuna Wakikuyu hapa na nini, hapana. Hakuna Mkikuyu ambaye ametoka kusema kwamba hii Kenya ni ya Wakikuyu. Vijana wametoka nje kusema kwamba Kenya ni yetu sote na itawaliwe kama nchi moja. Na mimi naungana na wale wote ambao wanamkemea Kasongo kusema kwamba wewe haustahili kuendelea kutawala jamhuri hii, ng'atuka mamlakani, watu wachie amani, na kama unakaa mpaka 2027 lazima utii katiba. Lazima utawale kwa msingi ya katiba. Kaa sivyo mambo itakushinda. Harambee! Harambee!